Tunafika mbele ya Mungu, tusifike na nia wala mawazo yetu kutuongoza, ila tusikie enye mtumishi wa Mungu yuko nasema. Wewe hapana ito mtumishi wa Mungu, meyebi ite mtumishi wa, ndio tofauti yenu. Bible nasema Israel anatamani kuona Yeriko anaanguka, lakini sio wao watajiongoza. Wao wana sababu ya kusikia kitu Yoshua anasema ili wao waone ushindi ambao wanatarajia. Sema amen. Kwako ni kusikia kitu mtumishi wa Mungu anasema kwako. Badala ya haya, nenda ukafanya kazi kama vile ulivyoambiwa na Bwana atakupa ushindi. Walipotoka, mwelekeo au instruction ilikuwa ya kwamba par jour mutapika turu mara moja. Elewa, Yeriko ni mji kubwa, mais par jour mnaamka asubuhi mapema, munaanza safari nyie wote na batoto na bazee na bana, munaenda. Hakuna huruma. Mungu akuwake na huruma kwa sababu ya kubariki mtu. Usiwaze ya kwamba wewe unachoka, nguvu naisha, mimi pana nguvu tena kuomba Mungu sawa na mimi, Mungu ataona mimi huruma. Uongo wako. Biblia inasema Mungu anatafuta watu washujaa, kwa maana ufalme wa mbinguni wenyewe wataingia ni washujaa. Kama hakuna ushujaa ndani yako, hautaona vitu ambao huko na itamani. Ushujaa wako isipotee. Na mbinguni wanao watakaoingia ni washujaa. Dunia ni ya washujaa, ushindi ni ya washujaa, majibu pia ni ya washujaa. Biblia inasema wakaanza safari, niko narudia magharibi, basa choka, bana choka. Kesho bakisema siwezi enda tena, jua wanafanya nini? Wanachoka. Sasa wao ndio wanatamani wafanye nini? Wapite Yeriko waende kwenye wanataka kwenda. Sasa hawatapita kama Yeriko bado inasimama, hawatapita. Kwa maana Yeriko alisema hakuna kuingia kwangu na hakuna kutoka kwangu. Kuna vitu vingine katika maisha yako vinakukataza kuingia na vinakukataza kutoka, na wewe unatarajia kuingia kwenye nchi ya ahadi au kwenye mahali pa ahadi yenye Mungu amekuahidia. Elewa ya kwamba unaye ahadi ya Mungu mbele yako kuna Yeriko. Kutakuwa na watu watajijenga kama Yeriko, usiwapite na usiwatoke, ubakie tu pale kwenye weiko, usione nyuma yao wala usione mbele yao, we uone tu pale kwenye weiko. Sasa kusudi wapite, lazima ufuata instruction, mwelekezo. Kama maombi tumefanya leo havikutoka kwa watu, ilitoka kwa Mungu, na ile instruction itafungula wewe. Josué, deuxième jour, troisième jour. Imaginez, Mungu anarudia magharibi sama. Sama mnarudia na 20 heures. Mais il faut asubuhi mapema tena mfanye nini? Mulamuke. Bakisema wewe tourner Ituri mzima. Wewe tunaenda sanga na mguru pana tena moto. Mais kwa sababu instruction inatoka kwa Mungu, Mungu analetaka urahisi ya kushinda vita. Mais vitu nyewe unatoka kwako, instruction nyewe unajicreate na wewe mwenyewe, apart nyewe homme de Dieu, mtu wa Mungu anasema ufanya, wewe unafanya yako yako le itacreate na mwezi hata miaka. Sema na mwenyewe pembeni yako, ile ndio kwa sababu watu wengine kukala kwa maombi miaka bila jibu. Hilo sababu mwingine moja.
Watu wengine wanakala kwa maombi kukanisa bila majibu. Mtumishi wa Mungu anasema mfanye hivi, anafanya ile yenyewe anafikia kichwa chake. Tuende hivi, anaenda hivi, atafanya miaka ngapi? Sasa vitu Mungu anasema, Mungu anaweka ndani urahisi. Kwenye unaweza fanya mwezi utafanya dakika. Kwenye unaweza fanya saa mrefu unafanya sekundi. Kwa sababu gani? Unatii. Kuelewa maandiko nasema kutii ni vizuri kuliko sadaka ya kuteketeza. Niachie amina yako. Niachilie amina yako. Hebu achilie amina. C'est pour cette raison wako na besoin ya instruction. Unahitaji uongozi ili ufike kiwango ya miujiza au baraka unahitaji. Achia amina. Achia amina. Wanaamka kila siku, siku ya tano. Hakuna mtu anafika kusema mimi sasa choka, hapana. Siku ya sita ya ajabu ya kushangaza, siku ya saba banapiga watu wa saba pa tura saba banapiga, kisha ile même jour ile banarudia tena kutembea set tu. Una instruction Mungu ateko makali na matokeo yake ni miujiza. Imagine bana septième jour banalamuka kwanza, banaenda septième jour pa banarudia. Mungu anasema, Yoshua anasema hapana tena. Sasa leo tuende sept fois. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inafaa ngapi? Inafaa ngapi ya totalité? Yote inafaa ngapi ya totalité? 14. Bila kuashene apiga 14 tu ndani ya 7 jours. Mtu ya leo au mwanadamu wa leo, mtumishi wa Mungu akisema fanya hivi, ile kwa tamaa yake ndio asumbua yeye. Fanya basi hivi, ile kusumbua sasa. Fanya basi hivi, yeye anatutesa. Alors que ushindi inapatikana ndani ya mateso. Ushindi inapatikana wapi? Ushindi inapatikana wapi? Ushindi inapatikana wapi? Ambia mwenzako, eske unaona gisi ushindi ya Israeli inafika mbele ya Yeriko? Siku ya mwisho Mungu anadouble tu. Na hawakunungunika, walifanya. Sasa wakati wewe unahitaji kupata kitu kwa Mungu, ondoa manunguniko ndani yako. Ondoa kutokutii watumishi ndani yako. Kutokutii itakuhangaikisha miaka mzima. Watoto ya Israeli walitembea na Musa miaka 40. Unajua kwa sababu gani? Hawakuwa na tii. Wakati Yoshua alisimama na utiifu, na Yoshua alisema na wao, kama ninyi hamtatumikia Mungu, mimi na nyumba yangu nitatumikia nani? Mungu. Sasa nyinyi mchague kama mtatumikia nani. Waliposikia Yoshua anaanza sukula mkono na maneno yao, waliamua kutii. Na ilileta ndani yao kusimama, na ilileta ndani yao kufanya yenye Yoshua kunasema, na ilileta ndani yao kufanya yale Mungu anasema ndani ya Yoshua. Unaweza kuwa kwenye kanisa ambao muujiza iko, lakini unakosa muujiza kwa sababu hauko na tii yenye mtumishi wa Mungu anakuambia. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Kutii mwelekeo ya mtumishi wa Bwana itapeleka muujiza wa Mungu juu yako. Itafungua vitu wewe unataka. Na Bible nasema wakaanza safari, kamaliza, haikukoma.
Yoshua ana exige tena ingine juu ya kuchoka yabo ya witu ya bafanya siku moja. Joshua anasema sasa mtapiga kelele. Sasa tunafika kanisa sasa, piga kelele, unanyamaza kimya kwa nyo. Piga kelele. Piga kelele. Wana wazako kwa super hero, problem unasumbua kutokutii. Na kutokutii itakukalisha kanisani miaka miaka hadi kufa. Wenzako wanakuja wanatii, wanapata muujiza. Wewe unakuwa pasipo kutii, unaendelea kubakia yale yale yuko. Kwa sababu wewe unatamani kuona Mungu kwenye njia moja. Aloke Mungu ana manjia mengi anatumia kujua kwa ajili ya kujibu maombi yako. Sema Mungu anasema na mtumishi wake shangilia. Unashangilia tu unapona. Mungu anasema na cheka, unacheka unapona. Amen. Kulikuwa na mama moya alikuwa mgonjwa sana. Mgonjwa sana. Anachoma pesa, dawa inaishia, pesa inaisha, anabaki peke. Watu wanamkimbia, anabaki na watoto wake. Sasa anafika kiwango ya kwamba anachoka. Anasema mtafute watumishi wa Mungu waje waniombee. Mtoto wake anasema mama, niko na pastor yangu, kama utafurahi nitaita atakuja kukuombea. Mama akasema sawa, ita yeye. Pastor, mama pako anacheka, mama pako anafurahi, mama pako tuna kasirani kwa sababu anasa gonjwa siku mingi, furaha vile anapotea, kasirani na yala ndani yake, na anatamani apone. Atapona namna gani? Kumbe pastor ya ile mtoto ilikuwa kijana tena mwembamba, ukiona yetu hivi anafanana kama mtu anagonjwa vile. Mama na mtoto anaita sasa, papa pardon, ungefika kuombea mamangu ni mgonjwa sana. Sasa tena mtoto anasema mamangu achekake. Tangia papa alikufa na tangia mama alianza gonjwa na papa vile ngali mama pale kwa cheka tu mpaka leo. Yeye anakuwa mgonjwa pa cheka. Tu anakala na barobo kunyumba. Wanambeba. Wakati pastor nafika, mama yepo anazungumzaga na batu. Masema kwanza wewe rudisha kwa ndugu rafiki yako kwa nje. Anaita pastor rafiki yake mtoto kurudisha nje. Anasema hapana, mimi nafika na pastor ombe. Mere ile alipanda hasira. Mama akashikwa na hasira. Kuona mtoto kidogo ibaite pastor tena anafika kumwombea apone ndani ya malali kubwa yuko naye. Mama ile akamuka kutoka kuitana na hasira. Akachukua makofi akampa mchungaji wa mtumishi wa Mungu makofi. Pa! Wakati anampiga makofi, gisi nye alipiga pastor, gisi pastor nye vile pale nenepa alingonda, mimi nasema alifana vile mtu mgonjwa. Makofi haya alipata hivi, inaweza upepo kubwa na kuya inasukuma pastor, inatupe kule ua, inatupe bila form. Mama anacheka kisi anguka. Anacheka, anacheka, anacheka kadiri hawahi kuchekaka. Baada ya kumaliza kucheka magonjwa yote, oh. Anacheka malali yote naisha, anapona. Pastor analamuka, mtoto anasema sasa usitomboke. Mungu alinituma ili mama yako anipige ili apone. Est-ce que unasikia instruction hivi? Eh? Unasikia instruction hivi? Ukitii neno mtumishi wa Mungu anakuambia, hakika utapata muujiza ya majibu yako. Na wakati walipopika tarambeta, Israeli wote wakapiga kelele na Yeriko ikaanza vunjika mwenyewe. Yeriko ikaanguka mwenyewe. Yeriko ikasambazwa mwenyewe. Acha siku ya leo Yeriko anguka mbele yako, adui anguka mbele yako. Bwana mwenyewe vita aingie katika vita yako, na ndani ya ile vita Bwana ataokoa watu waliokuokoa. Bwana atalinda watu waliokulinda. Lakini wale walionyesha ubaya yao kwako, Bwana ataonyesha ubaya kwao. Bwana ataangamiza wao. Bwana ataharibu wao. Wataenda kuanguka, wataenda kuzama, wataenda kupotea, na wewe unaenda kusimama, na wewe unaenda inuka, na wewe unaenda onekana. Hii ni mwezi yako ambao Yeriko inaenda anguka. Hii ni mwezi yako ambao mateso inaenda anguka, umaskini inaenda anguka, magonjwa yanaanguka, laana inaanguka, mikosi inaanguka, misemi ya wanadamu kuongea zao inaenda anguka, na Bwana kuinuka na bendera ya ushindi kwa maisha yako. Hii ni Mungu anayetenda kazi. Hii ndio Bwana uliyemtafuta. Hii ndio Mungu uliyemuita. Acha aonekane kwako siku za leo, na Mungu akuinue. God bless you. Mungu akubariki sana. Barikiwe.